Waomba Dr. Ubuguyu tukajipange wizarani, tuongeze nguvu, tutafute namna ya kuongeza nguvu yetu, tuboreshe hapa Tanga. Lakini Muheza watu tunaambiwa wanatoka Muheza kuja kufuata dawa. Ndani ya wiki 2 ninaagiza kituo kianzishwe Muheza. Sio lazima kujenga. Kwa kushirikiana na ofisi ya RMO na ofisi ya DMO tunaweza tukatengeneza utaratibu, control ikawekwa na dawa hizo zikaendelea kutolewa huko na kazi ikaenda vizuri.
Kila siku huwa na kawaida ya kupokea ripoti. Tuna wastani wa kila siku sisi kukamata watu wasiopungua 6 ambao wanakamatwa na madawa ya kulevya. Huo ni wastani wa kila siku. Kila taarifa ninayopokea ya asubuhi utakutana na wastani wa watu hao. Sasa kwenye hao watu 6 kuna watumiaji wa bangi, kuna watumiaji wa mirungi na hizi dawa zingine za kokeini pamoja na mambo mengine. Sasa tafsiri yake ni nini? Bado Tanga inaonekana ni lango kuu la madawa ya kulevya. Sasa sisi kama vyombo vya usalama na mimi nikiwa mwenyekiti, tulishakubaliana baadhi ya mambo ambayo ndio hizi operation unaona kila siku tunapata watu wa mtindo huu. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo kila siku sisi tunahangaika nayo ni kuhakikisha madawa ya kulevya Tanga inabaki kuwa historia.
Mpaka sasa hivi tumefikia zaidi ya wagonjwa 320 au waathirika ambao wanapata tiba ya methadone katika hospitali yetu ya mkoa ya Kongwa. Hawa waraibu wanatoka katika maeneo yetu, lakini kuna ambao watafuzu kuacha kutumia matumizi ya dawa, lakini tunatakiwa tuwaandalie mazingira at least wawe na shughuli ambayo atafanya ya kumuingizia kipato badala ya kurudi kwenda kufanya kazi ya kutumia dawa za kulevya. Wizara yako pamoja na ushirikiano na Kamishna Jenerali kwa kuona umuhimu wa kutuletea Mat Clinic katika wilaya yetu au katika mkoa wetu, lakini bado tuna maeneo ambayo tunahitaji kupanua au kutengeneza satellites katika mkoa. Moja, wilaya ya Muheza ina waathirika pia wa matumizi ya dawa za kulevya, na kuna wateja 16 wanasafiri kutoka Muheza kuja Tanga, na ukizingatia hawana kipato, wakati mwingine wanaweza wakamisi. Kwa hiyo kama ofisi yako itakupendeza na Kamishna Jenerali, tungeweza tengeneza satellites katika labda Muheza pamoja na Korogwe, ambayo ndio maeneo makubwa ambayo yana shida hizi.